Ndugu yangu.
Kwema kabisa.
Ah, kwema ndugu yangu.
Bwana dugu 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 dugu.
Umeona wenye michuano yao umeona? Wenye michuano yao umeona? Sasa ndo nilikwambia kwamba kuna mwakilishi wa nchi na kuna nani? Kuna anayekwenda kwa kanuni. Sasa wenye kanuni umewaona, sasa na mwakilishi wa nchi umemwona. Si ndio hivyo jamani? Sasa umeona eh? Sasa hii picha linaitwa mwana ukome, mwana usiniongeze. Sielewi kama nani anayekuja tena, maana huyu naona kaisha, huyu naona kaisha.
Kituo kinachofuata ni Young Africans dhidi ya El Merreikh kutokea pale nchini Sudan.
Wazungu wanakwambia welcome, nije ni mgonge gonge. Taarifa hizo ninazo. Nahisi hizi salamu zitakuwa zimemfikia kwenye michuano hii barani Afrika mikubwa kabisa hii. Nahisi sasa wanakwambia Yanga inatimua vumbi mpaka kwenye matope, nakwambia. Ushawahi kuona kitu kinatimua vumbi mpaka kwenye matope? Hii ndiyo Yanga ya kimataifa. Hii ndiyo Yanga Manchester Barcelona. Hii ndiyo Yanga ya Gamondi. Hii ndiyo Yanga ya Arsene Wenger. Huyu sasa hivi sio Gamondi, sema Arsene Wenger. Tumetoa upaka ingia upaha. Sasa nahisi baada ya kumgonga mbili kule, zile zilikuwa karibisha mgeni nyumbani kwake huko. Sasa alipokuja nyumbani sasa, unajua nitaka nimpige hata tatu. Sasa kwa mtoto huyo akawa kama mtukutu hivi. Eti baba amekutwanga nne, unajirudishia. Unaona sasa kilichomkuta? Nimempa kitu cha 5. Ne, sasa hivi unaambia mtu akikuuliza Yanga imeshinda ngapi, unaambia nipe tano. Wana nipe tano. Na hisi wembe ulomnyoa KMC ndo huu hapa. Sasa nasikia kuna jitu anataka kushindana na Yanga huko. Kwenye mechi za ligi limeshinda goli ngapi? Goli ngapi hivi? Goli sita mechi mbili. Sasa mimi mechi kwenye michuano hii mikubwa kabisa barani Afrika, mechi mbili nimeshinda goli saba jamani. Unapata picha gani hapa? Unapata picha gani hapa? Sasa tunajitofautisha, wanyama wako wapi na timu ya wananchi iko wapi? Tunajua hii ndiyo mechi za kimataifa. Naombeni kafu, ambieni anigee kombe langu kabisa huko. Waambieni kafu anigee kombe langu kabisa. Ndugu yangu.
Al Ahly unamwacha wapi hapa?
Ndugu yangu unaeleza nani?
Sasa hivi unamwacha wapi? Al Ahly.
Mwarabu? Mimi ndio naambia Manchester, kumbe Waarabu hapa hapa barani Afrika. Mimi naambia habari za Old Trafford kule, akina Manchester, Barcelona, Arsenal, sijui Chelsea, au labda ndio inaweza kawa kipimo changu. Lakini huyu ni Shamgudu ya mbali, nimempiga kipigo cha paka mwizi. Kwa hiyo anayekuja Zamalek hapo Sudani hapa. Jamani. Jamani, sioni pakuja kutokea.
Mwambie kwanza Sudani kuna vita.
Kwani utofauti wa Gamondi na Profesa Nabi uko wapi?
Sudani kuna vita.
Utofauti ni mkubwa sana. Profesa Nabi kwenye ligi mpaka anaondoka, nikifuta kumbukumbu zangu sidhani kama kwenye ligi kuna mechi ameshinda tano, lakini huyu ni Arsene Wenger. Mechi ya ligi ya kwanza huyu kagonga tano. Kwenye mechi ya kimataifa, mechi ya kwanza tukiwa ugenini 2 buyu. Mechi ya pili michuano mikubwa barani Afrika, huyu Arsene Wenger wa Yanga huyu ambaye mnamuita Gamondi, chuma tano, ukijumlisha unapata chuma ngapi? Baba, unapata kitu cha saba. Waingereza wazungu wanakuambia G7. Kwa hiyo unaona utofauti ndio huo kwamba huyu ndio Arsene Wenger wa Yanga. Na mimi nitakushangaa, Engineer Hersi tangia aanze kuleta makocha nchini Tanzania hajawahi kufanya umbambamba. Engineer Hersi tangia aanze kusajili wachezaji ndani ya Yanga hajawahi kufanya umbambamba. Kwa hiyo tunajitofautisha sasa baina ya wazurulaji waliokwenda Uturuki na sisi tulioweka kambi Kigamboni. Angalia pila inayopiga kutoka Kigamboni.
Pila maua, pila udambu udambu, pila linawaka, pila kama malaika.
Pila upendo, pila maua, pila ndugu. Yani unaambia tunaendelea ku bang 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 bang.
Eh bwana, eh bwana.
Yani sasa ile siku ya nani ya Max Day watu kuchomekea imefana.
Kama hivi. Umeona? Hebu onyeshe.
Kama hivi.
Onyeshe, onyeshe. Onyeshe.
Kama vile unaona.
Alafu shangilia yetu hivyo, shangilia yetu.
Unaona.
Ah! Eh bwana, nisikize kwa kitu kimoja. Sisi watu wa Yanga hatuna maneno. Sisi watu wa Yanga tunafanya vitendo kuanzia nje mpaka ndani. Unavyoona hii watu wote wamekuja, watu wametoka sehemu tofauti tofauti. Hivi ninavyokuambia kuna mtu katoka Mombasa. Katoka Mombasa toka jana, kalala njiani anakuja kushangilia Dar es Salaam Young Africans. Ni timu kubwa, ni timu ya kwanza kuvaa viatu, ni timu ya kwanza kuanzishwa, ni timu ya kwanza kupiga pila maua, pila malaika. Sasa hivi hatuiti biriani, sasa biriani ni uchafu. Tunaita pila malaika. Ukisema pila malaika, pila inaowaka. Wenyewe ndugu zetu umeona. Kuanzia fullback mpaka winga mpaka midfield, yoyote anashinda. Sisi hatutegemei striker.
Bwana, utofauti wa Max Nzengeli na Fabrice Ngoma.
Unauona?
Hebu niombe radhi kwanza bwana. Utamfanishaje na Max Nzengeli na Fabri huyo ngoma si ngoma ya Kizaramo, si ya mdundiko, si ya wapi, si ya Kihehe. Bwana, hebu tuombeni radhi kwanza.
Labda ngoma kiaya hiyo.
Yanga hii huwezi kufananisha na timu yoyote nchini Tanzania. Hivi Azamu alocheza si uwanja huu, lakini unaona nimempigia hapa hapa. Yule mwingine mzurulaji bado hajacheza ujue. Max Nzengeli huwezi kumfananisha na wazurulaji bwana. Wapanda vimbinyiko kumfananisha na Max Nzengeli. Hebu tuombeni radhi kwanza jamani. Huwezi kunifananisha mimi sijui ngoma ya wapi kwanza, ngoma ya wapi kwanza?
Wenyewe wanamfananisha ngoma na Max Nzengeli.
Na nani na Max Nzengeli? Tuombeni bwana, huwezi kufananisha kande na ubwabwa bwana. Vipi bwana, huwezi kufananisha kande na ubwabwa. Wewe huwezi kufananisha kande na ubwabwa bwana. Tuombeni radhi bwana. Hii Yanga pilau, ndio maana nimekwambia, yani hapa, yani hili linaitwa pira udakudaku mwana ukome, pira burudani, pira kukae. Hili pira linaitwa tunaendelea, yani hapa huu ni mtoli, nyama bado. Hili bado ni mtoli, bado nyama. Sasa tukifika kwenye nyama unafikiri itakuwaje ndugu yangu? Tuombeni radhi bwana. Sasa hivi wana Yanga wote tunajiwinda kwenda Sudani. Kule kuna vita kule. Sasa kama kuna vita baba, mimi tayari nishajikoki na mashine. Nimeshajikoki na hata usi nilienda na mashine kama hii akaniogopa. Kwa na yule nani aloingia kwenye mfumo yule. Manake kama kwa kuna vita baba, nina silaha yenye mayai ya kufa mtu bwana. Mimi najoenda kwenda kukwea pipa sasa hivi bwana.
Wanadai ya kwamba ni zile ambazo mama baada ya kuwapa hamasa mmeona sasa mfanye komoa, na hivi ndivyo mnataka tena ndege kwa mara ya pili.
Unajua mama mwenyewe anaangalia kizuri bwana. Mama anajua kabisa pishi la ubwabwa liko wapi na pishi la makande liko wapi. Wewe unafikiri mama unaweza kumpeleka kwenye makande? Lazima aje huko. Wewe mama mwenyewe anaangalia majungu yako mawili. Anajua pila la ubwabwa liko nini? Sufuria la pilau liko wapi na sufuria la makande liko wapi? Sufuria la makande lipo kwa Azamu, kwa mtoto wa Mudi yule Simbilisi. Aloweka hilo ndo Azamu tunaona kadundwa jana hapa, hujamuona?
Azam tena. Bosi.
Bosi wa nini kwanza? Bosi wa nini? Bosi wa nini?
Kama nyie ubingwa mlivyokosa kule.
Bosi wa nini? Hivi Tanzania hii kuna bosi kama Engineer Hersi au GSM? Hawa wafunga madishi, hawa wafunga madishi. Hawa wafunga madishi. Na namshauri Azamu, yule mmiliki wa timu ya Azamu ile ya Bakhresa yani. Kuanzia sasa hii Feitoto kesho bebe deli la juisi aende akauze juisi. Na yule Bangala ampe spana aende akafunge madishi kwenye viombaza vya watu. Hana kazi. Hii ndio Yanga ya Arsene Wenger aka Gamondi bwana. Huwezi kunilinganisha na watoto wa Mudi wale.
Wewe unataka kumfanisha Faisali na Kibangala na mchezaji gani hasa?
Nani? Yani wale yani Faisali na yule Bangala wale watu wamekutana pipa na mfuniko, yani wote nakwambia shamba la Bwana Eli mbuzi wa Bwana Eli. Wale wote wamekutana pale nakwambia. Na wale mimi nimekwambia mechi ya kwanza pili usipomkuta Bangala anafunga madishi kwenye viwambaza watu, nimekaa pale. Na yule Faisali yule usipomkuta nauza ukwaju ice cream lamba lamba bebe balkoni jelo jelo. Nimekaa pale. Huwezi kutoka kwenye chuo kaenda kwenye darasa la kwanza. Hii Yanga ni chuo bwana.
Wanadai hela hakuna wananchi.
Hela nani hela hana? Nani?
Wanadai wananchi hakuna hela.
Kwani kati ya muuza magodoro hivi unajua godoro shilingi ngapi? Bila milioni 5 hujapata godoro. Uliza zile koni zinauzwa shilingi ngapi? 500 500, afu mdao anaomba jua liwake. Ikinyesha mvua tunazurura hapa na Kariakoo, hakuna naita, hakuna naita koni koni koni. Wale wafunga madishi aka wafunga viwambaza, Bakhresa kala hasara ujue. Bakhresa kala shoti. Sasa ili aweze kurudisha hela zake, abebeshe deni za juisi arudishe hela zake. Biashara ishaisha. Yaani yule kadundwa kule kaja kadundwa hapa, na ile itakuwa mechi ishie kule kule. Sasa hivi kwanza, sasa hivi tunaomba TFF aje mpaka kwenye ligi huku. Naomba tuletee mechi za mitoano. Yaani kwenye ligi ukipigwa uwe nje. Tunaomba tuletee mpaka kwenye ligi mechi za mtoano.
Watoto wa Mudu wamesajili.
Wamesajili laini za simu, wamesajili nini? Wamesajili laini za simu au unaweza ukasajili hata laini za simu ukasema umesajili bwana. Mechi ngapi? Amecheza mechi mbili. Ana ngali, ana pointi? Ana goli ngapi? Mimi mechi moja chuma 5 5 wazungu anaita. Nikipiga mbili na ngapi na 10 mimi. Sasa hivi waangalia watoto wa Mudi muda wote anakwambia jamani, kwenye msimamo wa ligi tuendelee kupiga selfie maana wenye kiti chao wanakuja wanakuja kwa. Sasa Jumanne nakuja kumgonga yule muuza nani yule JKT. Hivi kirefu cha JKT ni nini? Kirefu cha JKT? Jeshi la kujenga tofali. Sasa mwambieni nakuja kumwamba. Nakuja. Wewe bwana, niombe radhi wewe.
Nikushukuru sana.